Sijui tatu sijui nne, umenielewa? Lakini pia sikutaka kutoa mimi kabla Zuchu hajawa yuko nje tayari, yani kwamba Zuchu yuko ndani ya lebo na sasa yuko mtaani. Kikubwa ambacho nilitaka kugusia ni kuhusiana na kukata tamaa. Kukata tamaa kwa wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, kukata tamaa kwa aina yoyote, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Nikwambie Zuchu pia, na tushaongea mara kibao, ushakuja mara kibao kwamba bwana RJ mimi nimechoka, RJ mimi naenda kufanya kazi, RJ mama ananitegemea, lakini nikawa nakwambia endelea kusali, subiria wakati wa Mungu ukifika. Tunaamini kwenye mziki na kipaji chako ni mziki, hakuna kitachoweza kukutoa zaidi ya kipaji chako, umenielewa? Kikubwa ni kuamini kwamba muda wako utafika na kuto kukata tamaa, au vipi? Kwa hiyo uko nyumbani sasa hivi, Liza ambaye ni bilionea amepata ubilionea kwenye miaka, ana miaka mingapi? 45? 50. Liza amepata ubilionea kwenye miaka 50. Angekata tamaa sidhani hata kama shimo lake lile lingekuwepo sasa hizi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tufanye kazi, tupende tunachokifanya, tupende tunachokifanya, tufanye kwa passion, tufanye for love. Usifanye kazi kumuonesha boss kwamba nafanya sana kazi, yani nataka Simba anione nafanya sana kazi. Fanya kazi wewe, fanya kazi mwenyewe. Jamal yule pale anafanya sana kazi, Nelly anafanya sana kazi. Hawafanyi kumuonesha Simba kwamba sisi tunafanya, wanafanya kwa wao. Muda muafaka ukifika, muda sahihi ukifika, matunda yako utayaona. Zura, watu wameshakupokea. Umetukuta Wasafi wote tunafanya sana kazi. Nadhani unafahamu. Kenny ulali, wote sisi hatulali, tunafanya sana kazi ili wazidi kukupenda, ili wazidi kukuamini. Wewe endelea kufanya kazi, wape, endelea kufanya kazi, wape. Bosi wako halali, kwa nini ulale? Thank you so much.
Kaeni. Assalamu alaikum. Nimefurahi sana. Nimeona sura za bashasha kwa waandishi. Inaonyesha kwamba mmependezewa na hili jambo. Unajua hakuna kitu kibaya kama husda, eh? Na husda unaweza ukamwalika mtu akakuhusudu pasipo wewe kutaraji. Lakini ukiona mtu ana smile, anacheka, ujue ameondoa husda. Mjipigie makofi jamani. Zuchu kuna kitu amenifundisha na labda na nyinyi niwafundishe ndugu waandishi. Najua kuna wengi ndio mnaanza kufanya kazi za media humu, mna ndoto na mna malengo. Zuchu ametufundisha msemo mmoja wa kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Ili neno ukilisikia unaweza kuona kama ni dogo sana, lakini ni kubwa sana. Yaani wewe ukifanya subira tu unakuwa uko pamoja, au wenyewe wanakuambia watu wa Mombasa, pamoja na Mwenyezi Mungu. Zuchu ana muda mrefu sana. Mbona tunafika maelezo bwana, fika maelezo bwana. Mimi nahubiri nyinyi mnakata bwana. Na muda mrefu sana WCB kabla watu hawakumfahamu. Na alikuwa miongoni mwa kukata tamaa. Labda niwaambie, mimi ndio mfalme wa kuwapa watu nini? Matumaini. Wote unaona hawa, mimi ndio mfalme, gwiji babu la Dar es Salaam, mzee wa kudele. Vijana kikata tamaa mimi huwa nawapa maneno mazuri. Na sikwambie mtu, hakuna maneno mazuri isipokuwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Usikongopee. Na moyo wa mwanadamu ulivyo kama mwili na maneno kama kipodozi. Kwa hiyo ukitoa maneno mazuri kwa moyo wa mwanadamu unanawiri na unafanya subira. Ndio maana leo hii unamwona Zuchu amenawiri kwa sababu ya subira na vipodozi alivyopata kutoka kwangu vya maneno mazuri. Tuko vizuri eh? Msitaka muenjoy, nataka muenjoy. Kwa hiyo Zuchu jitihada, subira, bidii. Ilifika pindi Zuchu alinifuata mimi tuko ofisini Wasafi, alikuwa anatoa machozi, lakini sio JD ile. Nikamwambia Zuchu usilie, wakati wako unawadia hivi sasa. Akasema meneja kweli? Nikamwambia tatizo lako na kitu kimoja. Mara nyingi mwanadamu Mungu anataka akili yako inapofika mwisho yake ndio ianze. Mungu hapendi kuchanganya akili yako na yake. Utajiona yeye mgwiji, utajiona yeye mwamba. Anataka ufikiri we mpaka unapoona mi basi, ndio Mungu anaanza akili yake yeye. Kwa Zuchu alikata tamaa, Mungu ndo kaanza akili yake. Leo hii unaona Anakula raha, anakula pension. Ndio binti ambaye mwenye bahati katika nchi hii. Ndio binti ambaye mpya ameshikwa mkono na Mheshimiwa Rais. Pigeni makofi Zuchu. Msiwe na choyo. Huu wakati wake huu. Nisiongee sana kwa sababu mimi sio mwongeaji sana. Naogopa. Na mimi kama Kenny. Basi niwajuze tu kwamba Kenny hivi vitu vinahitaji uzoefu na mambo. Na miaka miwili nazungumza kwenye mic, sina pressure kama Mzee Yusuf, najiamini. Kwa hiyo niwatakie ndugu zangu kazi njema na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, asante sana. Thank you so much. Ricardo Momo. Kuna chochote unataka kuongezea? Asante sana.
Anayecheka anacheka, anayetia neno lake kabla yako anatia. Wanaokutazama kwa bashasha wakisubiri utasema nini, wanakutazama. That's power. Na nguvu ya kweli haina maneno mengi. Huwa unakaa kimya alafu unaachia mawe, kama anachokifanya Zuchu, kama wanachokifanya watu wote wa WCB, Wasafi. Ametangulia kuongea mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz, amezungumza vitu vingi. Mimi nikisema mengine nitavunja heshima, lakini ameongea Mkubwa Fella, ameongea Salam, ameongea Tambwe, wameongea watu wengi. Alichokisema Romy Jons kuhusiana na uvumilivu na biashara ya muziki ni kitu kikubwa. Yamezungumzwa mambo mengi, lakini mimi nitajaribu kumkumbusha Zuchu vitu vichache sana. Zuchu ni msanii ambaye kama atatumia akili atapata mafanikio makubwa kuliko aliwahi kuyapata msanii yoyote yule wa muziki Afrika. Msanii yoyote yule wa muziki kwa Afrika, msanii wa kike hajawahi kupata bahati kama aliyopata Zuchu. La kwanza, Mungu kampendelea, ana uwezo mkubwa sana wa kuandika ambao mwingine hana. Kwa hiyo nguvu zake aweke hapo. Mungu kamjalia kwenye taaluma ya muziki kuna kitu kinaitwa vocal presence. Akisound Jay-Z unajua huyu ni Jay-Z. Diamond akiimba, akianza tunajua huyu ni yeye. Kuna wasanii wenye sauti ambazo zikianza tunajua ni yeye. Zuchu Mungu kamjalia hiyo bahati. Mungu kamjalia Zuchu, amezungukwa na management inayojua biashara ya muziki. Ni nani ambaye anajua biashara ya muziki Tanzania kwenye soko la loko kulinganisha na Mkubwa Fella au Babu Tale au Diamond Platnumz? Na nani ambaye anaweza kusema anajua biashara ya muziki ya dunia kujifananisha na Salam? Hao wote wamemzunguka Zuchu. Mungu kamjalia Zuchu, kampa kila kitu. Wasomi huwa wanasema media ni fourth pillar of the country. Kuna bunge linaongoza nchi, kuna serikali, baraza la mawaziri, lakini media kwa nguvu iliyokuwa nayo inaweza kufanya mambo makubwa sana. Mtu mmoja tu aliamka Burundi, alafu akasema ingieni mtaani kaueni wale mende, Wahutu wakaenda kuwaua Watusi. Mtu mmoja tu aliamka. Ndio nguvu mliokuwa nayo nyinyi. Leo mmejaa hapa kwa ajili yake Zuchu. Imagine Zuchu anaweza kufanya nini kupitia nyinyi. That's the power you have it. Na nilipofika nilikaa kimya, nilitaka mtambue nguvu maana yake ni nini. Power maana yake ni nini. Zuchu ana nguvu ya management, ana nguvu ya Mungu ambayo amempa kipaji, ana nguvu yenu nyinyi. Hivyo vinne nilivyovisema akivizingatia, mimi niko hapa kuisubiri safari ya Zuchu ambayo itakuwa ni kubwa kuliko ya msanii yoyote wa kike aliyewahi kutokea Afrika. Asante sana.
Alikuwa meneja, lakini baadaye kaja akapambana akaingia Wasafi. Nashukuru Nasibu, na Mungu azidi kuongezea roho hiyo, na inshallah kisha kuongezea kuwa na moyo wa kuwa unasikia, lakini huyu atanisaidie, kwa sababu binadamu kwanza, nadhani wote tunajua, tuwe Waislamu tuwe Wakristo, Unajua kwenye matumbo mama yetu kwanza tunaanza kuumbwa sikio. Sikio. Alafu unakuja mdomo, mengine mengine yanakuja. Lakini kwanza sikio, kama mjui leo bebeni, mjue kwanza tunaumbwa sikio. Sikio maana yake kwamba lazima uwe msikivu. Na sikio lina tabia. Mabaya linasikiliza, mazuri linasikiliza, maamuzi unayo mwenyewe kwenye moyo wako. Kwa hiyo Nasibu, Mungu atakulipa sana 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 sana. Lakini na waandishi wa habari, Mungu atawalipa mno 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 mno. Mmeanza kutusaidia siku nyingi, mnajua tunapita kwenye mishale mingi, lakini tunashukuru sasa na sisi tunasema hata wacha tuwaajiri wenzetu na wao vile vile waendeleze tasnia hii. Kwa hiyo leo tunamtangaza Zuchu, lakini vile vile hapa leo kuongea leo mitayari na nyinyi mnaona kabisa picha hiyo. Kweli hawa watu focus yao haikuwa kujipendelea wao. Kwa sababu leo mimi ningekupo labda kwenye upande wa redio au TV, hivi naongea nini zidi ya kuwabania wasanii waliopita kwangu tu? Tumeelewana sijui eh? Tunaelewana pale tukitanguza sikio. Tukilitanguza sikio, ningekuwa na mimi huyu salizingua huyu. Kaa pale, kaa pale, kaa pale. Lakini leo Nasibu na uongozi tukaona bora wachukuliwe watu wenye taaluma zao. Ndio maana leo tunamzungumzia hapa profesa. Profesa hata alipokuwa mwanzo huko profesa hakuonekana profesa. Profesa tumemwona sisi kwa sababu tunaona huyu profesa. Makofi kwa profesa. Na salamu hii naomba kabla hajaja Zuchu, profesa aonekane kidogo. Lakini mbali na hapo ndugu zangu, si tuliamua kwenda mbele. Tukasema tushikane, mimi, Tale, Salam na Nasibu, imadi tupeleke mziki mbele. Lakini mwanzo tulikuwa tunachukuliwa kama nao nini? Lakini leo hawa nao nini tunaenda tunaona leo bwana mdogo tuna kampuni, alafu tuko naye. Wewe unamkumbuka Chang'ombe kwa alikuwa tika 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 tika. Umeona? Lakini leo atakuongea anaongea kizungu mashallah. Kwa hiyo la msingi tunatengeneza watu tuje kusaidiana. Lakini tuna bahati moja wa Tanzania. 2015 tumepata Rais Magufuli. Mzee Magufuli ana ndoto sana na sisi vijana. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye system huko vijana wako wengi mpaka leo. Lakini na sisi tujue basi tunavyochaguliwa, tunavyoteuliwa, basi tumsaidie sana Mzee Magufuli. Kwa hiyo mimi hili naloliomba kwenu waandishi wa habari, 2020 ndio imeingia. Embu mzee katukopesha wema Mzee Magufuli, basi tumlipe kidogo, hususan mkoa wetu wa Dar es Salaam, aone mapinduzi yametokana na vijana, kapata kula nyingi. Asante Mheshimiwa Salam, lakini nataka nimalize, kuna neno langu la mwisho tu. Uji uliopoa hauwezi kutuunguza.